Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako Bombo kipendacho cha Ni Kama Habari, na sasa ni habari kamili, na taarifa hii inasoma kwako nami Stefano Richard. Mwanza. Wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, machinga wazidi kupata fursa na kujiingizia kipato zaidi kutokana na biashara ya uuzaji wa barakoa. Tupate taarifa zaidi na Steven Nyambese kutoka mkoani humo. Okay, ndugu mfuatiliaji wa kipindi chetu Ni Kama Habari, na mimi kwa majina naitwa Steven Nyambese na leo niko mitaa ya Libeti kama unavyoona pilika pilika zinavyoendelea. Leo utakwenda kufahamu ni namna gani biashara katika mtaa huu wa Libeti zinaendaje, hasa hususan nikiwa naongelea biashara za barakoa. Okay, twende tukafahamu machinga huyu ambaye sifahamu kwa majina anaitwa nani, atajitambulisha mwenyewe. Twende tukafahamu anafanyaje biashara, anapataje wateja na changamoto gani anazokutana nazo katika biashara yake. Asante. Mimi kwenye kusema changamoto, amna changamoto naipata katika biashara yangu. Biashara inaenda safi na vizuri zaidi. Kama unavyoona hapa nimebaki na barakoa moja na nilikuwa nazo 328. Nimeanza kazi mchana, nimemaliza saa 7. Kwa mimi biashara kwangu haina changamoto, iko sawa kabisa. Na kuhusu mimi kutokuvaa barakoa, ni kama hii moja ndio iliyobaki niliyokuwa nimevaa. Nimeamua kuvua nikauzia huko wengine wateja, nitakayekutana naye anunue, asiyenunua basi. Ila kwangu biashara mimi iko sawa kabisa, iko vizuri. Nilikuwa nafanya kazi ya kuajiriwa, natembeza maji yale ya kwenye mifuko ya 50 50, ila baada ya CORONA iingie nimepata mtaji nikaweza kujianzishia biashara yangu, na sasa hivi nina kiwanja hapa hapa Mwanzo kule Nyakato. Nategemea kama hali itaendelea hivi, nadhani na kujenga nitajenga kabisa, maana hata nyumba nilikuwa sina, nilikuwa nimepanga chumba cha 5,000 kule Bugalika milimani kule. Kuhusu changamoto mimi katika kazi yangu haina changamoto yoyote, isipokuwa kipindi kile wamefululiza kutaja kwamba wagonjwa wa CORONA wamepungua. Kwa kweli biashara ilikuwa mbaya, nilikuwa siuzi, wateja walikuwa wachache sana, nilikuwa nalala na biashara nyumbani, nikawa nakosa hata chakula. Ila kwa sasa hivi wanaopungua watangazi sana na wapo, kwa hiyo nazidi kufanya kazi, biashara inazidi kunyoka zaidi. Namshukuru Mungu, biashara inaenda vizuri. Na vile vile kingine nachoongelea kuhusu kunawa na sabuni, wanauliza waga unanawa na sabuni au sasa kama najitawazia SANITAIZA nitashindwa kweli kunawa na hiyo sabuni? Wakati kujitawaza penye najitawazia SANITAIZA nitashindwa kunawa na hiyo sabuni? Kwa hiyo ni hivyo. Naam, ndugu mtazamaji, ni hatari sana kama unavyoona, wakati wewe unalia njaa, wenzako wanalia furaha. Wakati wanalia furaha, wenzako wanalia njaa. Maisha tunatofautiana, ndo kama hivyo unavyoona. Wakati wewe wanaomba CORONA iishe, kwa wenzako ni ajira, wanaomba ni bora ikiendelea hata mwaka mzima. Nashukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki. Asante sana mpenzi mtazamaji, usisahau ku'SUBSCRIBE katika chaneli yetu ya Mwalimu Steven Richard ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari zaidi na zaidi zinazokuwa zikipostiwa katika chaneli hii. Shukrani ndugu mpenzi mtazamaji, tuko pamoja. Pia WhatsApp kupitia namba zako chini ya skrini yako unazoziona. Shukrani. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, hiyo ni taarifa kwa ufupi zaidi, natumaini umeenjoy. Kwa taarifa zaidi subscribe channel YouTube Mwalimu Stefano Richard na kisha bofya alama ya kengele, kisha hapo utakuwa wa kwanza kupata taarifa zaidi kutoka kwa Mwalimu Steven. Asante.